Kwenye hii changamoto iliyotupata hapa nchini kwetu, moja kati ya hatua muhimu kabisa za kuzifuata ni kunawa mikono sawa sawa. Watanzania wenzangu, tusiogope, lakini tuchukue tahadhari.
Mimi kwa jina naitwa Juma Shabani. Kero yetu kwa kweli, umeme huu toka umefika ni kweli kama wanavyoongea wenzangu, transformer hii imepata hitilafu toka mwezi wa 10, tumefuatilia, tumefuatilia, hakuna kinachoeleweka. Binafsi mimi mwenyewe nimewahi piga simu mnamo mwezi wa 12, tarehe nimesahau. Nilipopiga makao makuu TANESCO pale mkoani, tuliambiwa kwamba, nikaambiwa kwamba taarifa hizi ndio kwanza kwanza naanza kuzisikia. Wakajaribu kwamba wanawachukua wazirikodi kuziingiza kwenye faili. Matokeo yake wakaniambia tutawapa majibu. Mwezi wa kwanza tena nikapiga simu, bado wakasema bado tunaendelea kulishughulikia hili swala hadi leo hii. Pia kuna mwenzetu mmoja hapa ameshanunua mota toka mwaka juzi za mashine mota mbili kwa ajili ya mashine ya kusaga. Lakini tatizo limekuja nyumbani kwake pale, waya uliofika sio frequency, ni single. Anapojaribu kufuatilia gharama wanazomwambia hazieleweki. Mara wanamwambia kwamba unatakiwa uhamishe hilo jengo uende ukajenge sehemu ambayo frequency imepita ili uweze kufungiwa nini? Kupimiwa na kufungiwa hiyo mashine. Na wakati huo jamaa tayari ameshachimbia na mota hizo ziko ndani, bado kufunga na kufanya wiring. Tatizo hilo kwa kweli imekuwa pia ni kero, tunaomba tusaidiwe. Kwamba watupe taarifa kama wameshindwa wao, hakuna uwezekano wa kupata hii transformer, basi watuambie sisi tujichange ili tuweze kununua sisi wenyewe transformer. Kama imeshindikanika wao, tunaomba watupe majibu ili tujue jinsi gani ya kufanya ili tupate transformer. Maana imekuwa ni kero kubwa mno. Kwa sababu hata hivi tukiwa na mashine hapa chini, mama hata muda wa saa 2 saa 3 usiku anaweza kasaga, lakini sio atoke hapa saa 2 ametoka shambani amechoka, atoke hapa saa 2 aende huku kijiweni kusaga. Je, atarudi saa ngapi? Na ndipo hapa hata ndoa zinaanza kuvunjika, kwa sababu mimi kama mwanaume nitakwambia mama, hukuwa kusaga muda gani mpaka saa hizi ulikuwa unasaga huko, saa hizi unarudi saa ngapi? Itakuwa ni shida.
Mimi naitwa Laurent Mandalasi. Kweli imeleta kero katika kijiji chetu cha Kimondo, kitongoji cha Mwansinga, kwamba waliagiza kwamba tusuke nyumba watuletee umeme, na kutokana na watu jinsi hali walivyojitoa kwamba kusuka nyumba zao, wengine walikodisha mashamba, lakini wakasuka nyumba. Kutoka mwezi wa 10 transformer ilipopasuka wakasema tunaleta. Kwa hiyo mpaka saa hizi watu, ina maana ingekuwa hamna sababu ya kusema, bali wangeendelea tu na shughuli zao na mashamba zao, kwamba ili kusudi angalau wapate faida. Maana watu wamesuka nyumba zimekaa tu, zile ni hela ambazo zimekaa ukutani, hazina faida.
Majina naitwa Selemani Lipa Ndulilo. Mimi mnamo naingia tu kwenye kazi, changamoto hizi zilikuwa zimeanza na nilifurahia sana kama kiongozi wa mtaa huu wa Mwansinga, kijiji cha Kimondo. Kwani kitongoji hiki, Mheshimiwa mwandishi wa habari, kilisahaulika kidogo. Ni historia kidogo, kilisahaulika kidogo, kwani hizi rangi tunazoziona hizi walipitisha huko barabarani kwenye vitongoji vingine vilivyo karibu na barabara, lakini sisi walitusahau kidogo. Fuatilia fuatilia ndio wametuletea umeme huu ulionyoka moja kwa moja ukaja paka ukatua hapa. Lakini maajabu yake, nilipopokea tu uongozi pap, mvua zilivyoanza kunyesha hii transformer iliharibika. Na ilivyoharibika tukawa tunajiwaza tuwasubiri wao wenyewe. Sasa hatua tulizozifanya mojawapo, walinituma kama kiongozi na wajumbe wangapi, watatu. Tulifika paka makao makuu ya TANESCO. Lakini watu wakatuambia ofisi za REA zimehamia kwa hapa chini kwenye gorofa namba ngapi hapa chini. Tukafika kwenu kwa wasaidizi, tukaingizwa mle. Basi tulivyoingizwa mle wakatuelekeza taratibu kwamba nenda kwenye dirisha dogo pale. Nilivyoenda kama dirisha dogo kwenye, wakasema transformer sio nyinyi tu, transformer zipo zinafuliwa Kenya, muda sio mrefu tutakuja kuwafungieni. Sasa tumekaa tumekaa hadi mpaka sasa transformer hizo hatuzioni, wala wenyewe hawaji, wakati walikuwa wanakuja kila muda. Kwa hiyo kilio chetu ni umeme, waje watufungie transformer tuendelee na shughuli ya Tanzania ya viwanda.
Kwa jina naitwa Fredi Mwankenja, mwakilishi wa wananchi au diwani wa kata ya Igoma. Moto ambayo ipo kwenye kata ya Igoma, kijiji chetu cha Kimondo, ni kweli Kwanza serikali ilitekeleza majukumu yake, tunaishukuru kwa maana ya kusambaza umeme ambao ni wa REA vijijini, walishatuletea umeme, lakini kwenye kijiji chetu cha Kimondo baada ya kuwashiwa umeme, kuna kitongoji chetu ambacho kiko ndani ya kijiji cha Kimondo tunaita kitongoji cha Mwasinga. Hicho kitongoji, transformer ambayo ina supply umeme au inasambaza umeme kwenye kile kitongoji ilipigwa na radi mwezi wa 10 mwaka jana. Sasa hatua nilizozichukua kama mwakilishi, kwanza ni kutoa taarifa kwa wahusika ambao ni TANESCO, kwa maana ya kumuona injinia mkuu wa TANESCO mkoa, lakini mbili na msimamizi wa serikali ambaye anasimamia kitengo cha REA. Baada ya kutoa hizo taarifa, na wao wakakiri kwamba hilo tatizo wanalifahamu, wanawasiliana na mkandarasi ambaye alikuwa anahusika kujenga umeme wa REA hapo Kimondo, kitongoji cha Mwasinga. Mkandarasi alichojibu kwa mainjinia pamoja na mimi mwenyewe, kwa sababu wakanipa namba zake ili niendelee kuwasiliana na mimi mwenyewe pia, ni kwamba transformer ambazo zilivyo baada ya kuungua hii hapa na maeneo mengine yapo ambako transformer ziliungua. Kwa hiyo kuna transformer ambazo anazo amezirudisha kiwandani kutengeneza. Zitakapotengenezwa zile ndipo watakapozileta na kuzivua ambazo zipo ambazo zilipigwa na radi na kubadilisha kuweka hizo ambazo ni nzima. Lakini mpaka leo hii kama wananchi wanalilalamikia hilo, ni kwamba hawajapata majibu sahihi kwamba lini litatekelezeka. Lakini majibu ya injinia ambaye ndio mjenzi wa umeme wa REA ndio majibu wanayotujibu mpaka sasa ninavyoongea leo hii. Yangu kwa serikali kama mwakilishi wa wananchi, tunaomba tu kwamba serikali ilishatekeleza suala la kuleta umeme kijiji cha Kimondo, kitongoji cha Mwasinga, na ndani ya hicho kitongoji kuna maeneo ambako umeme upo. Ndani ya kijiji kuna maeneo ambayo vitongoji vingine vinaendelea kupata umeme. Lakini hicho kitongoji mpaka leo hii toka mwaka jana mwezi wa 10 hamna umeme. Kwa hiyo tunaomba serikali kwamba ituletee wananchi waendelee kuona raha ya umeme na maendeleo ambayo yanasababishwa na umeme, kwa sababu tayari walianza kuutumia.